In terms of elective position in politics to come and control us. Our main aim is to represent the grievances of wananchi kwa government. So, as I conclude, my brother, to your leadership, I need visibility to you. I need honesty and I need transparency. I'll be very much okay when I'm getting that there's some progress in terms of leadership Jacaranda. Na watu wa Jacaranda, mimi nawaheshimu sana. Because bunge, right now, people watch bunge la wananchi more than the National Assembly. Because ukiongea vitu uongo, watu watakashifu hapa. So, kwa wale wote wamehudhuria hapa, mimi nawapenda. From the leadership of Westland, wamesema niwasalimie. Mumepokea? Na mimi nitazidi kukuja hapa. I think after President atakuwa amechukua oath, we shall sit down somewhere to organize when are we going to start our Mofas movement so that we can go to the next level. To the entire executive team of Jacaranda, I'm so perplexed to hear that you didn't make a position of women representative. It is so crucial that by the time the other people were taking oath, she could have been here. And if I were you, you should have just designated someone to take an oath so that you avoid that election. Election should be held within other 2 years. So the entire executive, majority leader, minority leader, clerk, treasurer, together with the entire leadership of the president. We wish you well. We will work together. We will work together. Let us not divide ourselves in terms of political side. Our brotherhood, our sisterhood will remain. Siko sawa? Mimi nawapenda nyote na nitazidi kukuja. My name is Evans Okwiri, the president of Bunge la Wananchi Westland. Moderator, thank you.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa. Niko na tangazo moja tu, tunaendelea. Wale wadada walioomba hapa, Kiswahili yangu ni mbaya lakini nitaiweka tu hivyo. Wale wadada walioomba hapa wako na kanisa lao pale na wanakuwa na gari nyingine napeleka watu kanisa on Sundays. Kuna gari napeleka watu kanisa on Sundays. Kama umekawia kanisa sana, tafadhali on Sunday vaa vizuri kuja hapa Jacaranda. Gari nakupeleka na nakurudisha. So kama uko tayari kuenda kanisa, utaona huyu Willy wa Media, andike jina yako. Hii Sunday uende uombe. Tumeanza new year. Umechelewa kuomba sana. Asante.
Sawa, asante sana. So we want to go direct. I now expect order. We want to now go direct to the swearing in process. So before we swear in the president and the elected leaders, I would now, Bwana President, if you allow me, now invite the overseer of the same process ili sasa uendelee ndio tuone mahali tunafika. So we are going to begin with, before we go there, let me just give him an opportunity to say one.
Bunge la Wananchi. Bunge la Wananchi.
Nguvu mashinani.
Mine is a very simple duty to swear in the newly elected leaders. Before I proceed, I wish to congratulate all the elected leaders and urge you to serve in accordance with the will of these people that elected you. Bunge la Wananchi. I think, can we call all the elected leaders just come here, take an oath, then we will be done. Like, for the president, please.
All the elected leaders, please.
So we are starting with Lamek Muga Otieno, youth leader. Lamek Muga Otieno, Lamek Muga Otieno, youth leader elect. Lamek Muga Otieno, Lamek Muga Otieno, youth leader. Thank you.
Iwinjo gi iti koso gi wang'i? Anyagoyi. Anatek. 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 Kanya nyathi matin. Kanya nyathi matin. Kanya nyathi matin. Anyagoyi.
Mimi Otieno Lamek Muga, mteule wa Youth Representative Bunge la Wananchi Jacaranda, naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki. Nitalinda umoja na usawa chini ya ujamaa na nitaheshimu maamuzi ya pamoja ya bunge hili la mwananchi. Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya wananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kidogo. Tunaomba picha, tunaomba picha, msogee hivi kidogo tupate picha. Kujeni, kujeni mbele, kujeni mbele karibu na stand tafadhali. Hapo somewhere. Naomba tupateni picha hapo. Kiongozi, pesa kidogo.
The next one is Vice Coordinator Okelele Hezron Opa. Vice Coordinator Okelele Hezron Opa. Mary Ogina, if you're around, please, could you tusaidie ku give out the certificates? Mary Ogina. MCA, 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 kiongozi, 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 asante. Power of women.
Mimi Hezron Opa Okelele, Vice Coordinator Bunge la Mwananchi, naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki, nitalinda umoja na usawa chini ya ujamaa, na nitaheshimu maamuzi ya pamoja ya bunge hili la mwananchi. Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya mwananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni.
We have the next candidate is coordinator, and that is Mr. Kenneth Nyariro. Mr. Kenneth Nyariro, Coordinator, Bunge la Wananchi Jacaranda. Kenneth Nyariro, congratulations. Kenneth Nyariro. Mr. Kafwa, please. Kiongozi, MCA aspirant, Lower Savannah. Kenneth Nyariro.
Mimi Kenneth Nyariro, mteule coordinator wa bunge la Jacaranda. Mimi Kenneth Nyariro, mteule bunge coordinator la Jacaranda, bunge la wananchi, naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki. Nitalinda umoja na usawa chini ya ujamaa. Nitaheshimu maamuzi ya pamoja na bunge ili la mwananchi. Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya wananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kabisa!
Geukeni.
Songa, songa, songa.
Shikilie poa, shikilie poa.
Cheki, cheki.
Next is Deputy Speaker 2. Deputy Speaker 2, that is Walter Obare. Walter Obare. Edwin Mkabana. Edwin Mkabana, come closer. Walter Obare.
Mimi Walter Obare Kiago, naibu spika mteule, naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki, nitalinda umoja na usawa wa nchi ya ujamaa, na nitaheshimu maamuzi ya pamoja ya bunge hili la mwananchi. Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya wananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Asanteni.
The next is Mr. Deputy Speaker 1. Deputy Speaker 1, Kelvin Otieno Odiwuor. Kelvin Otieno Odiwuor, Speaker, Deputy Speaker 1. Steve Wanda. Steve Wanda, please. Steve Wanda. Steve Wanda. Steve Wanda. Steve Wanda. Thank you.
Mimi ni Engineer Kevin Oduor Otieno, Engineer Kevin Oduor Otieno, Deputy Speaker, Bunge la Wananchi Jacaranda. Naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa manufaa ya haki, nitalinda umoja wa usawa, nchi ya umoja ujamaa, na nitaheshimu maamuzi pamoja na bunge hili na wananchi. Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya wananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
The next is now the Speaker of Bunge la Wananchi Jacaranda, and that is Joseph Swahili Asamba. Joseph Swahili Asamba. Joseph Swahili Asamba. Evans Okwiri, please. Evans Okwiri.
Umemwambia? Tebu angalia, tebu angalia ni gani umeingia na nini?
Chief Justice Bunge la Jacaranda, Luke Odongo.
Isikuwe hiyo. Tebu angalia.
Okay. Mimi Joseph Swahili Asamba, Spika mteule
Bunge la Mwananchi Jacaranda, naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki. Nitalinda umoja na usawa nchini chini ya ujamaa na nitaheshimu maamuzi ya pamoja ya bunge hili la wananchi. Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya wananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Tunaomba picha, tunaomba picha tafadhali. Prezo, Prezo, angalieni huku tupate picha.
Sawa, thank you very much. So I would request, don't go back, please. Don't go if you've been sworn in, please don't go back. Yeah. Just raise the certificates up, which we will pick some photos so that at least it can be in our data. Bwana Nyariro, peleka tu juu. Mr. Speaker, sir, please. Congratulations, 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 and serve the people. Serve the people. Fanyie wananchi kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mnaweza keti.
Now,
Sawa, engineer.
we now wish to proceed to the two topmost organ of the organization, the Deputy President.
Deputy President Musyoka Maingi, Musyoka Maingi, Evans Oluoch, Evans Oluoch, Evans Oluoch, Evans Oluoch.
Mimi
Mimi
Nzioka Maingi,
Nzioka Maingi,
naibu rais mteule wa Bunge la Wananchi,
naibu rais mteule wa Bunge la Mwananchi, naapa ya kwamba
naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki.
Nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki.
Nitalinda umoja na usawa chini ya ujamaa,
Nitalinda umoja na usawa chini ya ujamaa,
na nitaheshimu maamuzi ya pamoja ya bunge hili la mwananchi.
Na nitaheshimu maamuzi ya pamoja ya Bunge la Mwananchi.
Nitakumbuka daima kuwa
Nitakumbuka daima kuwa
nguvu ni ya wananchi na uongozi ni dhamana.
nguvu ni ya wananchi Na uongozi ni dhamana.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Unasemaje? Unaendeleaje saa hii? Eh? Okay. Oh, hayuko bado? Ako Coast?
Yes, tunaomba hivi, huyo ambaye anapeana soda tafadhali wacha kupeana soda na hapo tumalize hii program. Watu wameanza kupiga kelele juu ya soda, tafadhali. Naomba mtulie.
Tukae chini si wote. Imefika wakati ya rais, rais amaliziwe ndio tuendelee na kitu kingine. So tafadhali tukue in order.
Now we wish to welcome the president to take over.
Yes.
Huyu jamaa
And as the president comes, I wish all our invited guests together with the chief guest to please just line behind him as yes.
mara idonje frame.
So the president and
Idonje frame wakosa sudo kama. Sawa.
come, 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 very fast, very fast, very fast. So, thank you.
Mimi
Mimi
Collins Okoth Otwala,
Collins Okoth Otwala aka Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta,
Rais mteule wa Bunge la Wananchi Jacaranda,
Rais mteule wa Bunge la Mwananchi Jacaranda,
naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu
naapa ya kwamba nitawatumikia wananchi kwa uaminifu na haki,
na haki. Nitalinda umoja na usawa
nitalinda umoja na usawa chini ya ujamaa,
chini ya ujamaa, na nitaheshimu maamuzi ya pamoja
na nitaheshimu uamuzi wa pamoja
ya bunge hili la mwananchi.
la bunge hili ya mwananchi.
Nitakumbuka daima kuwa
Nitakumbuka daima kuwa nguvu ni ya mwananchi, uongozi ni dhamana.
nguvu ni ya mwananchi na uongozi ni dhamana. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mjukuu wa bunduki, mjukuu wa bunduki, mjukuu wa bunduki, mjukuu wa bunduki. Huyo ndo kiongozi, huyo ndo rais. Collins Okoth, huyo ndo rais.
Huyu jamaa amekaa sana hata ionekani side. Ona ona. Zote ziko. Na yenye sijam. Chunga chunga chunga. Kiasi kiasi cheki. Mwambie osode. Sawa sawa. Sawa sawa. Check check.
Sawa, thank you very much. So we can sit.
Boss boss.
Tunaweza keti, rais akibaki, as I call other elected leaders to come and take a group photo with the president.
Ona ona, tusonge hivi kwanza kidogo.
The rest of us to just sit.
Tusonge hivi. Sawa.
Photo session is after the function, please. Photo session, we shall do photo session later. Photo session tutafanya after tumemaliza, so just request. Wengine tuketi, tubaki tu na rais na elected leaders wa join rais mbele, tuchukue picha kama wenye wamekuwa sworn in. Thank you. Photo session, photo session baadaye, photo session. Tutapata time kupiga picha. Tafadhali, tafadhali, tutapata wakati kupiga picha, tutapata nafasi, tutapata nafasi.
Mjukuu.
Excuse, excuse. Utarudi, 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 utarudi. Wengine tuketi tu, wengine tuketi. Elected leaders, elected leaders. Elected leaders, DJ, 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 cut. Naomba kuwa all elected leaders wakuje hapa mbele tuchukue a group photo with the elected president. Only elected leaders, the rest of us we can give them space. Kama usonga hivi nyuma kidogo. Only elected leaders.
Thank you. So can you get the certificate, ionyeshe to the camera so that it is captured. So that is our elected team. Serve the people, fanyeni wananchi kazi ndio wananchi wapate faida ya kuwachagua. Thank you very much. Thank you very much. May God bless you. Thank you very much. May God bless you. Congratulations all. Asante. Your work begins officially.
Tunataka kusikia rais akiongea. President, nipige picha na wewe.
Sawa sawa, tutakuwa bado na photo session, tutakuwa bado na photo session. So we can just all sit. We can just all sit together with the president as we conclude that session, then we get to the next stage.
Okay.
Cut.
Okay. That done, I wish to thank all of you for your cooperation.
Kwani ni nini yote?
Together with me was Wakili Gamal Said, issuing those oaths. My name is Wakili Labi Odalo.
Fanya hiyo.
Thank you very much, and may God bless you.
Thank you very much. Asante sana. Thank you very much. Thank you very much, sir. Somebody has my program. Somebody, mtu amechukua program yangu. Mtu ameona program yangu mahali.
Wacha, wacha.
Haya, haya, dishe, haya, dishe. Haya. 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 So we now want to go to speeches. Na speeches tutakuwa na around 3 categories. So kama sijakupatia nafasi because of time, you just pardon me tafadhali. So we want to go to the speeches because we've done the swearing in. The first category of speeches is going to come from elected leaders. Naenda kuwapatia nafasi dakika, in fact 45 seconds.
You already did your campaign, mnajua watu wenyu ni kushukuru tu kwa sababu wamewachagua. No much things to talk about. After I'm done with elected leaders minus the president and the deputy, nitarudi kwa invited guests. Pia I'll give around 2 or 3 or 4 to say one or two things. That is when I'll come back now to the deputy president and the president as we close it. So kama hujapata nafasi, tafadhali utaniruhusu tu sababu hakuna muda. So I'll begin with the youth leader, Bwana Lamek Otieno Muga. 45 seconds. Wewe ni kiongozi, usiwache nikukate. Sawa DJ?
Asante sana wanabunge la Jacaranda and guests that we are having observed. My name is Lamek Muga. Here is my speech. Fellow youths of Jacaranda, elders, leaders, comrades, and friends, today is not just a swearing-in ceremony. Today is a moment of truth, a moment of renewal, and a moment of responsibility. I stand before you humbled by your trust and fully aware that leadership is not about titles, but about service, courage, and sacrifice. The youths of Jacaranda are crying, not for sympathy, not for handouts, but for lifetime economic liberation. Therefore, we demand, one, permanent and dignified jobs in both national and county government, fair access to job placement, PNP opportunities, internships, and public service, transparent system that reward merit, skill, and commitment, not connections. A nation that ignores its youth mortgages its future. And let me say this clearly today. We might not be known because we come from poor backgrounds, but I have a dream that one day we shall make it to Canaan as the youths of this nation. Canaan is not a place on a map. Canaan is a future where opportunity is equal, where dignity is guaranteed, where poverty is no longer passed from generation to another. That journey begins now, and it begins with us. Many young people here carry invisible scars, their fingerprints and names wrongly recorded in criminal databases. Not because they committed crime, but because they stood up for change we demand. A comprehensive review and deletion of unjust criminal records, protection of peaceful activism and civic engagement. Justice for you, those youth whose lives were disrupted for speaking the truth to power. Standing for justice is not a crime. Talent is wealth, and starting April, we will push for sports tournament, talent shows, creative and innovation forums during school holidays. Not every youth will wear a suit, but every youth has a value. Sports, music, arts, and creativity must be organized. Bwana moderator, kidogo tu nikimaliza.
Wewe 45 seconds.
Yes. Mr. Moderator, I want to say about something here. On 14th of February, we the youth of all bunges in Kenya, nationwide, we will be convening at KICC. We must be at the table where negotiation is made. We can never be part ati mtu anakuletea 200 alafu unakubali unaenda unapeleka hapo kwa forward unakatwa. That is a politics we are not going to allow. Na ninaomba sana wanabunge la Jacaranda. Hapa sisi ndio tunajua nani analala njaa, nani rent anashinda. Tukipata kijana kutoka katika hii bunge yetu na asimame MCA, kufeni na huyo jamaa. Thank you.
Thank you very much. Thank you very much.
Chunga usiingie kwa prime, niko live.
Haya DJ, haya DJ, haya DJ, haya DJ, haya DJ, haya DJ. Haya, haya. I'm requesting the leaders.
Mtakuwa na nafasi na wananchi. Nikiwapatia nafasi, tafadhali kuja tu shukuru hao watu, mambo mengi mtawaambia baadaye, kesho, kesho kutwa, mpaka mwaka ijayo. Thank you very much. I go to Vice Coordinator Okelele Hezron, 35 seconds. I know you are a wise man.
Wanabunge, hello. Hello. Kuna watu ambao naomba sana Mr. President, kwa ruhusa yako. Saa hizi wewe ni president, you are not president elect. Kwa ruhusa yako naomba ni recognize wamama. Naomba ni recognize wamama. Wamama hello. Wamama hello. Wazee wetu tupigie wamama makofi tafadhali. Tupigie wamama makofi. Mheshimiwa Rais, kwa uongozi wako mimi ni loyal number one. Kwa uongozi wako Mheshimiwa Rais, mimi ni loyal number one. Ukitaka niamke saa 8 za usiku nikuje kazi, Mheshimiwa Rais, mjukuu wa bunduki, mimi niko hapa.
Asante.
Naomba tafadhali dakika moja mheshimiwa, tafadhali. Na mambo na job creation, sisi kama coordinators unajua tulikuwa kwa debe na mambo na job creation, tunasema tunaweza kosa 50,000 ya job creation, lakini hatuwezi kosa 5,000 ya job creation. Tunaweza uza hapa uji, tunaweza choma hapa mahindi na tunaweza jitengenezea biashara sisi wenyewe.
Asante.
Mheshimiwa Rais, tunafanya kazi pamoja. Asanteni sana.
Thank you very much. Thank you very much. With speed. Coordinator Kenneth Nyariro. Coordinator Kenneth Nyariro. 1 minute, 45 seconds. 45 seconds.
Wanabunge, hello. Hello. Thank you very much. Mr. President, Deputy Speaker, all leaders, media, hamjambo. Today is a historic day, not just for Bunge la Mwananchi, not just Jacaranda, but for every citizen who believes that their voice matters, that their ideas can save our future. Today, we stand together as more than observers. Observe our government. We stand as the guardians. We stand together as more than observers of government. We stand as the guardians of accountability, the champions of transparency, the voice of the people. Bunge la Wananchi is not a spectacle. It's not a show for the camera. It is a platform. It is a platform. We must carry the weight of our collective responsibility to protect democracy, ensure that the government listens to the people it serves. Let the world watch. Bunge la Wananchi is here to remind everyone that the people are the ultimate authority, that we are not silent, that we are not powerless, that our voices, our ideas, and our actions can change the course of the nation. We remember the struggles of those who come before us, heroes who fought tirelessly for democracy, multi-party, freedom, and the rights of every Kenyan. Pioneers like Jaramogi Oginga Odinga, Pio Gama Pinto, Oginga Jaramogi, Oginga Odinga generation.
Cut, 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 cut. DJ, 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 cut.
The people like the likes of Tom Mboya, Dedan Kimathi, the late Raila Amolo Odinga, Wangari Maathai, Achieng' Oneko, and countless others who stood bravely against oppression. Their courage, vision, and sacrifice paved the way for us to speak freely, to debate openly, and to serve the people without fear.
Thank you, thank you. Thank
Today we honor their legacy by turning their dreams into action, their sacrifices into progress, and their hope into reality.
you.
To our members, carry the message of Bunge la Wananchi with courage.
Thank you.
To the media, let our work be seen, reported, and understood.
To every citizen watching, know that your parliament belongs to you and that your voice can never be ignored again. Let us make history, let us make change, and let us do together as one Bunge, voice, one people. Thank you, Kenito.
Sawa, thank you very much.
Yes, tuna request hivi tafadhali, turulie kidogo. Turulie kidogo. Mheshimiwa akikuja hapa mbele, mpe time yake, kwa hiyo 1 minute amalize aende. Usianze ku echo tafadhali. Tafadhali tupe tu mheshimiwa time yao, tunaomba.
Sawa.
Next.
So I'm requesting hao watu wanakuja na advice mingi, nyinyi ndio mnapiga kelele. So the DJ, don't interrupt somebody speak.
DJ, pea mheshimiwa time yake.
So next is the Deputy Speaker 2, Walter Obare. This is their day, so just give them time.
Mheshimiwa Rais, viongozi wateule, bunge members, good afternoon. Mimi sina mingi ya kusema as the speakers panel. Today, Jacaranda tumemake history na yenye kila mahali nchi wanaangalia. It has never been this way since hii bunge ianze. So congratulations members. Sasa tumeweka Biblia chini, sasa tunaanza kazi officially. So sisi kama speaker tunataka kuambia nyinyi hakuna mchezo kwa bunge. Sasa saa hii kazi imeanza na tunaomba tukuwe na sanity kwa bunge yetu. Mwisho nikimalizia, wale viongozi ambao wanaenda, tunajua tunaenda elections, so tutakuwa na amri na sheria kubwa kwa hii bunge. Wale viongozi ambao wanaenda kwa election ya 2027, ukikuja kwa bunge la mwananchi, tuambie kwanza umefanya nini ndio ukuje hapa. Hapa si mahali pa kuja kujitangaza upewe kiti uende mitini. This will be not a playing ground. Hapa si mahali pa mchezo. So kama hujafanyia wananchi kazi, don't come at bunge la mwananchi Jacaranda. We will chase you away. So nikimalizia, members, let us come together. This is our bunge. We've made an history. Thank you very much.
Asante sana. That is wisdom. Thank you very much. Then I go to Deputy Speaker 1, Kelvin Oduor. Engineer.
Juogi wacho nyaka chwadi. Na engineer juogi ema wacho, juogi ema wacho nyaka chwadi.
Kiongozi ajui kudensi.
Haya, asante sana. Kwanza Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru mtu yangu Mjukuu wa Bunduki. Ya pili, nataka nishukuru Rais wa Western na wale wageni wote ambao wamewasili hapa today. Ya mwisho, ile mtu ambaye sitasahau kwa maisha yangu ni Mosi wanao. Mosi sijui ako wapi? Mosi, hebu simama ufanye tu hivi peke yake. Kwa nini nimesimamisha Mosi? Umejua mimi 2022 nilivai kama MCA pale nyumbani West Ward. Hii makatel tumefukuza hapa ndo waling'ang'ana mimi huko. So mimi nikiongea, mimi tangu nikuje Jacaranda, mtu ambaye niliweka nimekuja Jacaranda hii ambayo niliona kwa media, nimeona nilikuja Jacaranda because nilijua Jacaranda nakuja kunisaidia maisha yangu, ilikuwa Mos na hii Mjukuu wa Bunduki. So nikimalizia, because leo si time yetu ya kuongea sana because tutakuwa kila siku. Nataka nishukuru watu wote wale members wa Jacaranda wote tulisimama nayo kwa hii vita, na wale wana media, na waombea Mungu, Mungu wazidi kuwalinda. Ya mwisho, mimi kama engineer, mimi nitasimama kidete. Hii bunge niliona ilikuwa na ujinga mingi sana. Hii bunge niliona debate ambayo tulikuwa tunaongea hapa, tulikuwa tunaongea debate ya ukabila. My friend, this time round, kama huwezi train kuongea mada ambayo itakuja kusaidia watu, my friend, we pack your things and go. Kitu ambayo nataka niongee hapa ya mwisho, Mr. Moderator. Kitu ambayo nataka niongee hapa ya mwisho, Mimi nataka niambie watu wote ambao wako Jacaranda, hii bunge tutakaribisha wageni wote ambao utakuwa one term ama two term. Hakuna mtu yoyote ambaye atafukuzwa hapa kwa sababu wewe ni mtu wa one term. Kama uko na sera ambayo utauzia watu wa two term waende one term, kuja uze hapa. Kama wewe ni mtu wa two term, wewe utauza sera watu wa one term wataka kuja two term, kuja hapo. Lakini hii Jacaranda haitakuwa na ukabila na kubeba rungu, imeisha. Thank you very much.
Thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much, thank you very much. At least for the first time we are going to get order in Bunge. Asante sana Bwana Deputy Speaker and Kelvin Odiwuor. The next is Mr. Speaker Sir Joseph Swahili Asanda.
Asante, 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 asante sana, asante. Mama Mlainga tata, asante.
Ina nini?
Mheshimiwa, endelea.
Sawa, thank you very much. Thank you very much. Tunaweza keti, tunaweza keti. Asanteni sana. Sawa, sawa, sawa. Asante, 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 asante. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Asanteni sana.
Pale kwa kona, pale kwa kona, hello. Pale kwa kona, aro. Very good. I love women. Asante.
Asanteni sana. Thank you very much. Our Honorable President, Mr. Mjukuu wa Bunduki, our invited guest, my good friend, Speaker from Bunge la Mwananchi, Jeevanjee Agai, all other invited guests and members of public, hoping that you are fine. I want to say the following. First of all, wacha nimshukuru Mwenyezi Mungu yeye ambaye amefanya siku ya leo kuwa jinsi ilivyo. Haikuwa rahisi ya kwamba tufikie mahali hapa, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tuko mahali hapa. Namba 2, nashukuru sana wale ambao walisimamia uchaguzi huu kwa sababu it was a very frustrating election ambapo hata kama ni wewe ungetoroka ungeachana nayo, lakini tuliweza kujikaza tukafika mahali ambapo tupo. Jambo la tatu, nataka nishukuru wanabunge la mwananchi Jacaranda. Hebu jipigie makofi, kwa sababu kama mungelegeza kamba kidogo hivi hatungekuwa hapa siku ya leo. But you stood firm for what you trusted and you believed in, and that is why we made it. I stand here to say that we are now in Canaan. Tulianza safari tukisema tunaelekea Kanani, na saa hii tuko Kanani. Mumeona timu yangu ambayo tuko nayo ya speakers panel, how strict they are, and that is how we have been training each other after we were elected. Tunataka kubadilisha kila kitu hapa bungeni. Nimesema ya kwamba kila mtu utapata nafasi ya kujieleza katika bunge la Jacaranda. Everybody, irrespective of your gender, your capacity, your education level, your anything. Itamaanisha ya kwamba wewe ukipata nafasi utazungumza. Ile kitu mimi sitakubali katika bunge hili ni kwamba wewe utoke katika mahali ambapo unaishi, wewe mgeni ambaye utaingia Jacaranda, unakuja umetoka maybe katika bunge lingine, ama wewe ni kiongozi, unakuja kutukana watu ukiwa katika bunge la mwananchi Jacaranda. I will not allow that. Yeah, haitajalisha wewe ni kiongozi wa kiwango gani. Ukifika hapa uza sera zako, kashifu mwenye anaweza kashifu, lakini matusi personal nitakukatiza na hautaendelea hapa. And I have also told my deputies, kwa sababu we want to have bunge with a lot of decorum. Hatuwezi kuwa na sherehe kubwa kama hii tukichaguana Alafu mtu anakuja kuharibu Jacaranda ambayo tumeanzisha mpya. Nataka nishukuru sana security wetu ambao tuko nao katika bunge hili. Pigieni security hao makofi. Hawa security ndio wamefanya hapa hivi, mnaona kuko venye kuko hivi. Kama hatungekuwa na hawa security, hatungekuwa hivi. Wamefanya kazi mzuri tangu tuanze hii shughuli hadi mahali tumefikia. Nataka niambie watu wa Jacaranda bunge ya kwamba umetupatia majukumu ya kuongoza bunge hili. Tupatieni nafasi tuwalinde kulingana na ujasiri na uzoefu ambao mliamini ndani yetu ili tuweze kuwahudumia. Allow this team to serve you and we are going to serve you diligently. Just follow our steps and you will benefit. Tulisema ya kwamba we want to eliminate poverty, we want to eliminate unemployment, we want to eliminate stupidity from this bunge. If you will listen to us, we shall get there. But if you defy, we shall go back to where we were. And I don't think if there is anybody who is wishing to go back where we were. You must stand firm kama mbunge wa Jacaranda. Tumesema ya kwamba we still have enmities.